Hii ni Knews Habari.
Mtusaidie, yaani mambo haya ya, sijui miaka gani ilikuwa kama hivi.
Na hatuna lawama kabisa za kwamba sijui mmekuja leo, hapana. Kwa sababu mimi kama mbunge nilitangulia huku nikawaona na nikawaeleza kwamba naenda kuwaambia wenzangu wa serikali ili waone nini wanaweza kutusaidia. Na hawawezi kuturudisha, yani serikali haiwezi kuturudisha katika hali tuliyokuwa nayo mwanzo kabla ya mafuriko haya. Lakini wao wamekuja na mchango ambao utatusogeza kidogo kipindi hiki ambacho bado tunaendelea kujipanga ili tuweze kuendelea na maisha yetu.
Kipekee kabisa niwape pole wananchi wa Nsalaga eneo hili, lakini pia serikali iko na nyinyi, ndio maana tuko hapa.
Wananchi wa kata Nsalaga pamoja na wananchi wa bonde la Uyole kwa ujumla tumefarijika sana kwa kazi kubwa inayofanya serikali ya mkoa, serikali ya wilaya, lakini pia halmashauri yetu pamoja na mbunge wetu ambaye ni spika tangu tumepata mafuriko haya. Kama ulivyosema Mheshimiwa mbunge, kwenye eneo letu la Uyole tunamshukuru Mungu, hakuna kifo kilichotokea, lakini hatujadhurika kama ambavyo wamedhurika wengine. Tunasikitika wenzetu, ndugu zetu, majirani wamedhurika zaidi. Sisi ni kaya 19 kama ulivyosema, na ripoti tumeipeleka tayari. Tunaamini kabisa kwamba katika wale waliotajwa watapewa msaada na sisi ni miongoni.
Lakini ni dhahiri hawezi kuleta kila kitu. Zinahitajika nguo, yanahitajika madaftari, yani kila msaada wa aina yoyote ile unaoweza kuleta wewe ulete.
Madhara haya ni mengi, kuna vilivyoharibika ni vingi, kuna vingine havisemwi, kuna vingine vya siri havisemwi. Kweli sio kweli? Lakini sisi kama serikali tumeamua kuja na kuona na kufanya kile ambacho tutakachoweza kufanya. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amenituma kwanza nije niwape pole, lakini pili niwapongeze viongozi kwa hatua mlizochukua na nyinyi wananchi kwa hatua mlizochukua katika kupambana na maafa haya. Lakini tatu, viko vitu ambavyo tunaweza kuvifanya kwa upande wa serikali. Kwa hiyo la kwanza tutatoa vyombo vya kupikia kwa kila familia ambayo imepata madhara. Vyombo vya kupikia. Tutakuwepo na sufuria kadhaa na vikombe na vijiko. Lakini cha pili tutatoa na sahani. Lakini cha pili tutatoa mikeka. Mikeka. Tunajua madhara haya yameharibu karibu kila kitu. Nimeona magodoro hakuna tena, tutatoa mikeka. Lakini tutatoa pia mablanketi. Mablanketi kwa ajili ya watoto na wakubwa. Lakini pia tutatoa maplastiki kwa ajili ya maji, kuchotea maji, yani ndoo zile. Lakini pia tutatoa magodoro. Tutatoa magodoro kwa waathirika. Tumepiga hesabu yetu yanafika kama 600 hivi. Kwa hiyo serikali, Mheshimiwa Rais ameagiza tuyatoe magodoro hayo 600. Lakini pia tutatoa chakula. Tutatoa chakula kwa miezi mitatu, kwa miezi mitatu kwa waathirika. Vitu vingine tunafahamu, yako madaftari ya wanafunzi, viko vitu vingine. Ngazi ya mkoa wanaendelea kujipanga, wako wadau mbalimbali wanaendelea kuleta vifaa mbalimbali, watajaribu kuangalia, lakini sisi kwa upande wa serikali tumeona tutoe hivyo. Kwa hivyo, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, najua hamjalala, hongereni sana. Lakini serikali ngazi ya kata kwa upande wa madiwani na kamati ya maendeleo ya kata, ninaamini mmefanya kazi kubwa sana, ndio maana mmeokoa, hakuna hata mtu mmoja aliyepoteza maisha, ingawa kuna uharibifu mkubwa wa mali na makazi. Lakini kipekee sana niwapongeze mkoa na wilaya. Mkoa na wilaya wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi kubwa, na ndio maana wamecompile taarifa zote na zimekuja ngazi ya taifa, na ndio maana na sisi tumekuja. Na Mheshimiwa Spika, kipekee sana nikupongeze sana sana. Wewe kwa kweli ni kiongozi wa watu. Kwa ngazi yako ya uspika na majukumu yako ulionayo, isingekuwa rahisi ukakaa huku siku hizi zote ukiwa unashughulika na kuhangaika na watu wako hawa. Ungeweza kuwepo tu ile siku moja na ukaondoka, lakini mpaka leo hii upo, una moyo wa kipekee sana sana. Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Hii ni Knews Habari.